Majaribu ni makubwa kuliko umri wetu, lakini Mungu yupo. Oh, yeah.
Najua kweli majaribu ni mengi, lakini
Oh, yeah. Nisaidie makofi kidogo, makofi kidogo. Ongeza makofi kama unaamini Mungu yupo. Yeah. Mambo yako hayaendi sawa, mwambie Mungu atakuokoa. Huenda familia yako inakuumiza, mwambie Mungu atakuokoa. Masomo hayapo, pesa zipo, elimu hakuna, mtegemee Mungu. Omba kwa imani, zidi kwa imani, kaa kwa imani, atakuokoa. Ninajua, ninajua.
najua kweli majaribu ni mengi, lakini
Daudi, sauti, Daudi, sauti kwa keyboard. Yeah.
atatuokoa.
Ninajua kweli majaribu ni mengi, lakini Mungu atatuokoa.
Ninajua kweli majaribu ni mengi, lakini
Yeah. Yeah, yeah. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you.
atatuokoa.
Thank you. Sometimes, thank you, thank you, take it out. Sometimes huwa nakaa hapa tu kanisani na naishi kuumia sana kwa sababu ya wanaoumia. Amen. Thank you. Asanteni kwanza kwa kunikubalisha kuwa leo na hudumu. Let me surprise you. Watu wamekuwa kwa simu wakinitumiaga ma message. Mbona leo haukuimba? Mbona leo? Mbona leo? Mbona leo? Ama ni nini? Ama ulianguka? But I tell you, let me just quote hii statement that sisi tuko na baba mzuri sana mwenye sometimes anajifanya aone ndio aone. Eh? Anajifanya aone ndio aone. Like programmers aki tukiwaomba nafasi. Mimi ni kama nimeimba, tukiwaomba nafasi, usiogope kumwambia baba yetu tunata, si unajua. So sometimes nimewaombea ruhusa ya kumuongelesha sasa. So tukikuomba nafasi tunaogopa tu ile mambo mingi na kufuata protocol ni kuenda kwa programa. Yes, niwekee hiyo wimbo, niwekee. Na kabla nikae, mimi hapa ndo nafaa kuwa najiachiliaga kabisa, mpaka hata naimba naanguka chini juu ndio nyumbani. Mnataka nikaimba wapi vile hii? Hapa ndo nyumbani. Nafaa kuwa naimba hata naanguka chini juu hapa ndio nyumbani. Ndio at least nikienda, ukiona nimekubalika hapa, basi nje nitakubalika. Amen. Nikija hapa na woga like naimba imba naona fulani ananiangalia ni kama nimeharibu wakati. Nje kwa wenyewe nitafanya nini? Hapa ndo nafaa nijiachilie. Actually mimi ni mwanarika wa hii kanisa. Niwekee hiyo wimbo na niko karibu kuvuka. Na unajua, ngoja, ngoja. Unajua mtu akivuka heshima inaongezeka tena. So nitakuwa sasa, ngoja nivuke tu, nitakuwa na kiburi mingi juu hapa ni nyumbani. Daudi niwekee huo wimbo. Daudi niwekee huo wimbo. Sasa kuna mtu anasema siakae. Utangoja juu hapa ni kwetu. Otherwise mimi nawapenda sana, jitieni moyo kwamba Mungu atatuwezesha. Wacha niimbe tu huo wimbo. Kuna watu kama watano wamenitext over the week. Si ile wimbo uliimba siku nyingine ya majaribu ni mengi. Kumbe watu wamejaribiwa hivyo. Kumbe watu. Kila mtu naona tu message na ni kama waliongea pamoja juu ilikuwa inakuja ile wimbo ya majaribu. Mimi nikifikiria majaribu ni ile ile tu. So anakuwazia mema Mungu, anakutakia mazuri Bwana.
Anakuwazia mema Mungu. Tunangoja huo wimbo. Daudi ni nini? At least leo nimepata nafasi, sio kupenda kwangu, si ni vyombo, sio mimi. So nimepata nafasi ya kukuambia, sio mimi. Usiseme nilikuja kuongea sana, sio mimi. Ni vyo? Sema ni vyombo, wacha wivu, sema ni vyo. Na ni lazima tungoje juu hao watu, na naamini kuna wengine huwa wanaumia sana. Mmoja ni huyo amecheka sana. And how I wish. Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani. Wimbo iko karibu kukuja, na kabla ikuje, naomba nikwambie